Bwana mtazamaji wa Costa Television, tukiwa katika maeneo ya Pugu shuleni katika zoezi la uchangiaji damu ambalo limeandaliwa na wanakijiji wakiwa katika zoezi hilo la uchangiaji wa damu. Zoezi hilo limeshaanza majira ya saa 2 mapema sana zoezi hilo limeanza leo. Bado wananchi wakiendelea kuchangia damu na utaratibu mwingine ukiendelea wa mambo mengine. Tutaenda kuzungumza na baadhi ya wachangiaji wa damu katika tawi hili ama katika kijiji hiki cha Pugu. Hawa ni baadhi tu ya wachangiaji wa damu katika kijiji hichi. Bwana, mambo vipi?
Safi kiongozi, kwema.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Juma Hamisi Idi.
Juma Hamisi Idi.
Naam.
Ya, wewe umekuja katika zoezi la uchangiaji wa damu. Nini hasa kimekuvutia mpaka kuja kuchangia damu?
Ni hamasa pia na kuwaonea huruma ndugu zetu waliopo katika mahospitali, hasa wasiokuwa na ndugu au waliotoka mikoani wakakosa pia watu wa kuwafanyia huduma endapo watapata matatizo wakiwa katika mji wa watu huu wa Dar es Salaam.
Tunarudia kusema kwamba utaratibu ni kwamba wale wote wanaotoa damu wasiondoke bila kupata chochote. Kwa hiyo tunaombeni sana tuwe karibu juu ya jambo hili muhimu.
Asilimia kubwa Dar es Salaam tumejaa sisi ni wageni. Wazaliwa wa hapa Dar es Salaam si wengi sana, na pia naweza nikasema si kana kwamba wao ni wapambanaji. Kwa hiyo wapambanaji natoka kuanzia mikoa ya kanda ya Ziwa na kwingineko. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ajali zimekuwa ni nyingi, na kama nilivyosema wengi tunaotoka mikoani Dar es Salaam nakuwa hatuna ndugu. Kwa hiyo hii ni hamasa kwa kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakifariki kwa kukosa huduma hii ya damu. Kwa hiyo ni hamasa kwangu mimi kuwasaidia wao. Najua leo zamu yao, kesho itakuwa kwangu. Itakuwa ni rahisi sana hata mimi pia kupata msaada kwa hiki nilichotangulia kukionyesha.
Wewe ni mwanamichezo na unaonekana kabisa ni mwanamichezo kutokana na uvaaji uliovaa leo. Jezi ya Simba umeivaa leo. Je, kuhusiana na masuala haya mazima ya wanamichezo, je, unawashauri nini wanamichezo wengine kwenye zoezi hili la uchangiaji wa damu?
Alhamdulillah.